Nay wa Mitego amemjibu Billnass na ameendelea kusisitiza kwamba Billnass ni mwizi na huenda akiachana na Nandy basi atarudia tabia yake ya udokozi na ataishia jela. Sasa majibizano haya yote kati ya Nay wa Mitego pamoja na Billnass yalianza pale ambapo Billnass alipofanyiwa interview na kutuambia mashabiki wa muziki na mashabiki zake kwamba kitu ambacho tulikuwa hatukifahamu kati ya Nay wa Mitego pamoja na Billnass, kitu ambacho kinaendelea, sababu hatujawahi kuona kolabo ya wawili hawa. Ni sababu kubwa ambayo ilipelekea wawili hawa kuto kuzungumza ni mpiga picha na Nay wa Mitego. Kupitia huyo mpiga picha mambo yalikuwa mengi sana. Kwa ufupi kidogo, sababu kubwa ilikuwa mpiga picha wa Nay wa Mitego kuna siku aliweza kuhudhuria katika birthday ya Billnass, na Billnass baada ya kumuona yule mpiga picha wa Nay wa Mitego kwa kuwa anamfahamu, akamuapproach aende naye kwenye interview, then ampige picha, mambo mengine yaendelee. Sasa siku ambayo wanaenda nayo kwenye interview, kazi ilienda vizuri kabisa. Sasa kimbembe kilikuwa pale ambapo time ya kutoka, yule dogo aliweza kurequest boda na kutaka kusepa, lakini sasa Billnass kwa huruma yake akamwambia acha nikupe lifti mpaka ambapo utafika, then mimi nitaendelea na safari yangu. Sasa baada ya kumpa lifti dogo na kufika ambapo alipofika Billnass, ambapo alimuacha na kuendelea na safari zake, yule dogo alimpigia Billnass na kumwambia kwamba kwenye gari yako nimeangusha wallet ambayo ilikuwa na shilingi 150,000. Sasa Billnass akamwambia basi sawa, usijali kama umeangusha kwenye hii gari, hii gari ni yangu na mimi nitahakikisha kwamba haingii mtu mpaka pale ambapo wewe utakuja kufanya search na kuichukua wallet yako kama ukiweza kuiona, na mambo mengine yataendelea. Sasa baada ya muda kadhaa, dogo aliweza kufika katika gari ya Billnass na kusachi gari yake na kuto kuipata ile wallet. Sasa Billnass akawa ameshindwa njia ya kumsaidia, na kwa sababu baada ya dogo kukosa wallet yake, Billnass akawa amemwambia labda huenda akawa umeangusha sehemu nyingine, lakini sio humu, kwa sababu humu mimi niliweza kusimamia vizuri na kuto kuingia mtu yoyote. Sasa story ikawa imeishia hapo, Billnass akawa amerudi kwake na dogo akawa ameenda kwake. Sasa baada ya muda kidogo, Billnass yupo zake kwake pamoja na mkewe Nandy the African Princess, anashangaa simu ya Nay wa Mitego inaingia na Nay akimwambia kwamba oya bro, hebu rudisha 200,000 za huyu dogo. Billnass kwanza akawa ameshangaa, 200,000 kivipi wakati mimi dogo ameniambia amepoteza 150,000 katika wallet yake. Mambo akawa mengi, majibizano kati ya Nay wa Mitego pamoja na Billnass, mambo akawa ameisha hivyo. Mara dakika mbili baada ya Billnass kuzungumza na Nay wa Mitego, akashangaa anapigiwa simu na askari na kuambiwa kwamba aje kituoni. Baada ya kufika kituoni Billnass, mambo yakaendelea kuwa mengi, akakutana na yule dogo, then mambo yakawa mengi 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 mpaka Billnass kiasi cha kwamba kimefikia baada ya kulipa 150,000 aliweza kulipa 500,000 na kuwapa maaskari 500,000, yani in short ilimtoka shilingi 1,000,000. Na baada ya kumaliza hapo, Billnass akawa ameplayiwa audio ya Nay wa Mitego ambayo alitoa maelezo kwa maaskari kwamba Billnass atakapofika basi kifanyike 1 2 3 4 5. Sasa Billnass baada ya kusikia hiyo audio, kitu kilichoendelea hapo anafahamu yeye Billnass pamoja na maaskari pamoja na watu ambao walikuwa hapo. Sasa baada ya interview hiyo kupostiwa katika mitandao ya kijamii na kutrendi sana, Nay wa Mitego aliweza kuja katika upande wa comment kati ya video moja ambayo imepostiwa katika mitandao. Nay wa Mitego aliweza kumjibu Billnass kwa kitu ambacho amekizungumzia kwamba kwa the way ambavyo Nay wa Mitego anaielewa hiyo situation na vitu ambavyo viliendelea huko baada ya mambo kuwa hivyo na Billnass kutoa dukuduku lake la moyoni, Nay wa Mitego aliweza kumwambia kwamba msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trending kwa staili yeyote ile, haya acha nikupe unachotaka. Wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi za kufanya, nianze kukandamiza wewe kwenda jela? Hau, yani mgande Nandy hivyo hivyo ili usije ukaendelea na udokozi. Sasa kama unafahamu tabia ya Billnass nyingine zaidi ya ambazo tunazozifahamu katika swala zima la muziki, bwana Nay wa Mitego anatuambia kwamba tabia nyingine ya Billnass.
Bwana ni unaweza kumalizia hapo kwenye comment. Sasa kama unafahamu tabia nyingine zaidi hiyo ya Billnass, na watu wengi wakawa wanajaji kuhusiana na Billnass kwamba sasa hivi Billnass tunakuona unavaa, unapendeza, una nyumba kali, unaishi vizuri, hela unatoa wapi ukiachana na mziki wako? Na juzi kati uliweza kutuambia kwamba si sehemu ambapo unapatia pesa zako za kimuziki katika platform zako zote hawajakulipa na kiasi kingi sana ambacho hawajakulipa, lakini bado tunakuona unabadilisha magari, mipira mikali, unaishi vizuri. Bwana, pesa unatoa wapi? Lakini Billnass jibu lake kubwa lilikuwa kwamba yeye analelewa na Nandy, na wewe kama unataka kuwa na pesa nyingi kama ambavyo Billnass anazo, basi na wewe kalelewe. Sasa Nay wa Mitego ameweza kumsisitiza kwamba endelea kumganda huyo huyo Nandy ili mradi usije ukarudia tabia yako ya wizi. Sasa kama kweli Billnass ni mwizi kwa the way ambavyo amesimulia katika hiyo story kati ya ugomvi wake yeye pamoja na Nay wa Mitego kabisa, Nay Billnass alikuwa anashindwa kumpa 150,000 yule mpiga picha wakati alikuwa amemlipa, kwa the way ambavyo Billnass mwenyewe alikuwa anasimulia hii story kama kuna namna ambayo imetengenezwa. Lakini baada ya Nay wa Mitego kuja kwenye upande wa comment na kujibu hichi ambacho amecomment, kila mtu akawa sasa na mtazamo wake. Unaweza kushusha hapo chini comment yako the way ambavyo unaona mtazamo wako umekaaje kuhusiana na hizi story mbili kati ya comment ya Billnass, kati ya comment ya Nay wa Mitego pamoja na maelezo ya Billnass kuhusiana na issue nzima ambayo Nay wa Mitego alikuwa anataka kumkandamiza Billnass akawe je afie huko jela. Jamani, sasa Billnass angekuwa jela tungeenjoy wapi mziki mzuri? How come? Shusha comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kama mwanafamilia kiongozi wa Bongo East. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.